MBOSSO yupo kwenye harakati za kuachia albamu yake ambayo ataiita Definition of Love ama tafsiri ya mapenzi. Sasa ukitembelea kwenye Instagram yake utaona asilimia kubwa amekuwa akiweka posti nyingi sana kuwafahamisha tu mashabiki zake hasa kuhusiana na swala hili la albamu yake na vitu vingine kama hivyo. Sasa leo ameweka moja ya DM ambayo ametumiwa na shabiki yake, na huyu shabiki alimwandikia "Hi MBOSSO, naitwa Martha, nipo Mwanza. Mimi nakupenda tena sana. Hata kama una mpenzi, huyo mpenzi wako nitamtafutia mpenzi wake." Yani huyu shabiki Martha kutoka Mwanza anasema yeye anamkubali sana MBOSSO. Kwa hiyo hata kama MBOSSO yupo kwenye mahusiano, basi huyu Martha atamtafuta mwanaume mwingine ili awe na huyo mwanamke wa sasa hivi wa MBOSSO, ili MBOSSO abaki peke yake na yeye aweze kupata nafasi. Sasa MBOSSO ameiweka hiyo kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akaandika tu, ananipenda kiasi kwamba yupo tayari kumtafutia mpenzi wangu mpenzi mwingine, Definition of Love. Hii ni posti ambayo imepata comments 1222, of course zinazidi kuongezeka hapa, na asilimia watu wengi wamecheka sana. Unafahamu MBOSSO hii sio mara ya kwanza kushare DMs ambazo anatumiwa na watoto wa kike. Hii inaonyesha kwamba mziki wake unapendwa sana na wadada na wamekuwa wakimsumbua kwa kiasi kikubwa sana. Angalia hata kwenye shows zake, kuna kipindi alienda kule Mbeya akang'ang'aniwa sana, na kuna kipindi nafikiri alienda ni Komoro, wadada wengi wakawa wamemng'ang'ania na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo amejikuta katika wakati mgumu sana kuandamwa na watoto wa kike ambao wanauzimia mziki wake, wengine ndo hawa wamekuwa wakimkubali na kumtaka kimapenzi, au sio? Kwa hiyo ni vitu ambavyo kiukweli vinachekesha. Watu wengi wamecheka sana kwenye sehemu ya comments hapa. Nimeona WOLPER ameandika Tanzania ina watu jamani. Mkali wenu mchekeshaji huyo ameandika huyo dada hawezi kuwa Msukuma, huyo ni Mgindo. Naye ameandika bongo sihami mimi. Kuna huyu anaitwa Skyna ameandika basi hapo bichwa kama simtanki la lita, akaweka manamba mengi sana, so anamkejeli MBOSSO hapa. Dulla Makabila ameandika da. Kuna huyu anaitwa DJ Sam TZ ameandika anakupenda kweli au kisa anadaiwa kodi. Unaona? So comments nyingi sana hapa, watu wakiwa wanacheka na vitu vingine kama hivyo. Kwa kweli hiki ambacho amekiweka hapa MBOSSO kinafurahisha sana, kwa sababu ukiangalia hiki ambacho amekiandika kwamba huyu dada yuko tayari kumtafuta mwanaume mwingine awe na huyo mpenzi wa MBOSSO ili yeye abaki ama apate nafasi kwa MBOSSO. Anyway, ndio hivyo tena. MBOSSO kuna muda nilishawahi kumuuliza nikasema, unahisi muziki wako labda unakuponza kuonekana kwamba watoto wa kike ndo wengi sana ambao wamekuzunguka, ndo mashabiki wengi, mbali na kwamba kuna wanaume ambao wanashabikia na kupenda muziki wake, lakini watoto wa kike ndo wengi na hao ndo wamekuwa wakionyesha kabisa waziwazi. Kama unakumbuka alishawahi kupata shida pia, nafikiri ni Mtwara kipindi kile, kuna dada mmoja alipanda kwenye stage akawa amemng'ang'ania sana, na kuna video zikawa zimesambaa zilileta shida kidogo. Kwa hiyo amekuwa akikutana na hiyo changamoto kubwa sana ya kuandamwa na watoto wa kike. Nataka uniambie unaichukuliaje hii hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia nikupatie taarifa kwamba ukae tayari kuipokea album ya MBOSSO ambayo itatoka hivi karibuni ikiitwa Definition of Love ama tafsiri ya mapenzi, au sio? Share hapo mtazamo wako, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.